Macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu, nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Yote yatapita.
Chomoza, a hub of hope.
Kuna maswali muhimu sana ambayo unatakiwa ujiulize inapofika kwenye swala la kusudi, kwa sababu ni rahisi sana kusema unaishi kusudi lako, na watu wengine kwa sababu ya kutotaka kulipa gharama ya kujua kusudi wanaamua tu kusema kwamba hili ndilo kusudi langu. Lakini kuna maswali ya kujipima, tunaziita ni purpose test. Unajiuliza maswali ya msingi ili kujiridhisha kwamba hicho unachokisema ni kusudi lako mpaka sasa hivi, kwamba kweli ni kusudi lako. Swali la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kujiuliza ni kwamba hivi nikikuambia uchague kitu kimoja tu cha kufanya kwenye maisha yako, ungechagua kitu gani? Una vitu vingi sasa hivi unakifanya, lakini nikakwambia hauna ruhusa ya kufanya vitu vyote hivyo, wewe chagua kitu kimoja tu, wewe ungechagua kitu gani? Kile utakachochagua ndicho hasa kinachoashiria kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Sasa inawezekana sasa hivi huwezi kukifanya kwa sababu hakikuingizii pesa. Inawezekana pengine huwezi kukifanya kwa sababu sio kitu maarufu, lakini ukweli ni kwamba wewe mwenyewe moyoni unafahamu kabisa kwamba hiki nafanya kwa kweli ili nipate hela tu, hiki napata tu ili nifanye ili niwe maarufu tu, lakini kuna kitu unachokitaka haswa. Na swali langu naomba nikuulize tena, kama ningekwambia uchague kitu kimoja tu kwenye maisha yako leo hii, wewe ungechagua kitu gani? Swala la pili ambalo ni la msingi sana ni pale ambapo naweza nikakwambia hivi. Watu wengi kuuliza kwa nini unafanya unachofanya, sema mimi nataka pesa. Sasa mimi nasema hivi, nakupa pesa zote unazotaka. Kwa mfano wewe niambie unataka shilingi ngapi kwa mwezi? Yote unasema. Sasa mimi nataka kulipa milioni 30 kwa mwezi, milioni 20, milioni 50. Mimi nasema mimi nakupa pesa zote. Nakupa na nyumba. Okay? Nakupa na magari. Kila gari utakuwa kila mwezi utakuwa unabadilisha gari moja. Kila kitu nakupatia. Alafu nakwambia usifanye kazi kwa sababu ya pesa. Fanya kazi kwa sababu ni kitu unachokipenda. Pesa mimi nitakupa kila unachokihitaji. Nchi yote unataka kwenda mimi nitakupatia. Wewe ungechagua kufanya nini? Hiko ambacho ungechagua ndicho hasa kusudi lako. Tafsiri yake ni kwamba kama jibu lako linatofautiana na unachokifanya sasa hivi, ni kwamba bado hauishi katika kusudi lako. Unaishi tu kwa sababu inabidi uendelee kusurvive. Swala tatu ambalo ni la msingi sana ni kwamba nikikuuliza swali, una miezi 6 ya kuishi, ungeishi namna gani? Una miezi 6 tu ya kuishi. Miezi 6. Wewe ungechagua kufanya nini? Kuanzia sasa hivi maisha yako yangekuwaje? Katika hiyo miezi 6 ungefanya nini? Kitu ambacho ungekipa muda mwingi ndani ya miezi 6 hiyo, maana yake hicho ndicho kitu chako ambacho haswa unakithamini kwenye maisha yako na ndilo kusudi lako. Maswali haya matatu ni magumu sana, lakini ni maswali muhimu sana. Naomba niyarudie kwa haraka haraka. Nikikwambia uchague kitu kimoja, ungefanya kitu gani? Nikikupa pesa na kila unachokihitaji, ufanye kitu sio kwa sababu unataka pesa, ila kwa sababu unakipenda, ungechagua kitu gani? Na ningekwambia una miezi 6 ya kuishi, ungechagua kufanya nini? Ukipata majibu hayo, ni testi nzuri sana ya kuonyesha kwamba unachokifanya ndicho kusudi lako. See you at the top.
Yote yatapita.
Chomoza, a hub.